Hatuonekani kama na sisi tuko binadamu, maana yake hawaji kutuangalia kama sisi ni binadamu wa Kigarama. Wanawasaidia wengine ambayo sisi sio wa huku. Huku kwetu wanatushika kama sio wa Tanzania. Jamani, serikali naiuliza swali hivi, sisi tuko wa Tanzania ama tuko watu gani? Kwa nini hawatusaidii? Kila siku ni kilio cha kivuko, kila siku ni kilio, wananchi tunalia, lakini hawatusaidii. Wanafunzi tunasema, lakini hawatusaidii. Kwa jina ninaitwa Zawadi Rahmani Gilbert, ni mzaliwa wa Kigarama, ninaishi Kigarama.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tukio ninaloona kwa ajili ya Mkajagari, kwa sababu ya sisi wanawake wajawazito tukipata na uchungu wa kujifungua wakati wa maji tunapata shida ya kuvuka.
Mm. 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 Mm.
Tusipopata watu wa kutuvusha kwenye maji tunazalia nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo hilo nalo linatuma.
Mm. Mm.
Inabidi serikali tuangalie kama sisi wazazi tunaojifungua, ili waje watuwekee kadaraja, ili tukipata mimba labda kama ujauzito, tukipata mtoto akiugua tupate usafiri wa kwenda hospitali, kwa sababu tunahangaika.
Mm. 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 Mm.
Serikali tuangalie kwa uchungu zaidi, ili na sisi tupate mwafaka kamili ili tukipata ugonjwa tuwe tunasafiri bila kuenda kwenye mtungi wa maji.
Mm. Mm.
Pili, watoto wetu wanapokwenda shuleni kama watoto wadogo wa kina awali wanapata matatizo, wanaenda kwenye mtungi, wanaangukia kwenye maji.
Mm.
Hao wanaowavusha wanatusaidia, wanatutoa, wanatuweka kwenye mtungi, wanatupeleka shuleni. Twingine tukituambia huto toto, jamani nendeni shuleni, hata wanatuambia mama, sisi hatuendi shule. Kwa nini? Tunadumbukia kwenye maji. Ndio maana Kigarama hatupati watoto wanaojua kusoma na kuelewa. Wengine tukiwaambia wanatikitia mtini. Tukiwauliza kwa nini watoto wetu hamwendi shule, wanasema hivi, mama, sisi maji hatuwezi kuyahimili na ni tutoto tudogo. Jamani, serikali tusaidieni ili watoto wetu wajue kusoma na kuandika. Ndio maana Kigarama hatupati viongozi werevu kwa sababu hatuna umuhimu. Serikali haitupendelei ili na sisi tupate usafiri bora kwa ajili ya hayo maji. Majirani wanakufa, watoto wetu wanakufa kwa sababu ya maji. Hatuonekani kama na sisi tuko binadamu, maana yake hawaji kutuangalia kama sisi ni binadamu wa Kigarama. Wanawasaidia wengine ambayo sisi sio wa huku. Huku kwetu wanatushika kama sio wa Tanzania. Jamani, serikali naiuliza swali hivi, sisi tuko wa Tanzania ama tuko watu gani? Kwa nini hawatusaidii? Kila siku ni kilio cha kivuko, kila siku ni kilio, wananchi tunalia, lakini hawatusaidii. Wanafunzi tunasema, lakini hawatusaidii. Jamani, mimi nasema kwa kusikitisha, kwa sababu wazazi wengi tunakufa kwa ajili ya uzazi. Wakati tukijifunga mwezi wa 12 maji yakiwa yamejaa, tunazalia nyumbani. Mwezi wa 4 tunazalia nyumbani kwa sababu ya maji, kwa sababu ukishikwa usiku hawezi kwenda kumwamsha mtu anayetuvusha kwenye mtungi. Anatuambia hivi, ni usiku na ni usiku tena, uchungu ukiwa umekuja hauwezi kupanda mtungi. Tunazalia nyumbani, vifo kwa mama wajawazito wanakufa. Yawezekana Mungu akikujalia unaweza kujifungulia nyumbani, usipojifungulia nyumbani tena ndivyo hivyo, unaweza kafia njiani ukiwa umefika kwenye kivuko. Kwa hiyo jamani, serikali tuangalie kwa uchungu, kwa jicho la uchungu, na sisi tujengee kwa daraja, tutaishukuru japo itatekeleza.
Malizia kwa majina yako.
Jina langu ninaitwa Rahmani Zawadi Rahmani Gilbert.
Kwa jina naitwa Janati Gilbert.
Mm.
Mimi kwa huo msiba uliotokea, mimi naomba serikali iji tuangalie kwa macho mawili kwa kweli, waje watufanyie kivuko.
Mm. Mm. Mm.
Hayo maji yanatusumbua sana, hata tukiugua wakati wa kutupeleka hospitali, hata kama sisi ambaye hatuna miguu tunasumbuka, ukivuka upati msaada wa kukutoa kwa yale maji madogo madogo uweze kuvuka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunachoomba serikali itufanyie kivuko tuweze kupata kivuko na sisi.
Mm.
Tunasumbuka sana, maji yanatusumbua sana.
Pole. Marehemu ni ndugu yako, upo naye?
Janati Gilbert huo ambaye amekufa ni binamu yangu.
Mm. Sasa kwa upande wenu huku labda kwa muda gani mmekuwa mkihangaika kwenye sehemu hiyo ya kivuko?
Mwezi wa 12 maji anapanda, wa tatu anapanda, hata na wa nne anapanda, maji anakuwa mengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli maji anatusumbua sana.
Pole sana kwa msiba.
Asante.